Tunamaliza na wewe. Tukimaliza tunamaliza. Way forward ya Simba na uwekezaji. Unaona kuna kipindi hata kwa bahati mbaya hata Mo mwenyewe inamgusa hii timu ikifanya vibaya, kuna wakati anamtoka maneno kwenye kurasa zake za kijamii bana, na ngoja ninyoshe mikono juu. Labda hili na wewe unalisemaje?
Ya, mimi kwangu Mo kwanza ni mshikaji wangu sana. Mimi nimefanya naye kazi Simba, alikuwa mdhamini wetu, alafu akaja akatoka. Kama katika haya mashindano makubwa ile sisi Club Champion, mimi nafikiri watu wa Simba wengine wamesahau. Ndio kocha wa kwanza kuingiza Simba kwenye Club Champion ni Julio. Labda hawajui. Mara ya kwanza tunacheza group stage. Kocha ni Julio. Na wafunga BDF hapa moja, na kuwapiga kwa tatu. Alikuwa na Sianga lakini yuko Nairobi, mimi ndo nafundisha timu. Tumetoka kule tumekuja kucheza na Santos South Africa, tumedraw bila bila. Tumekuja hapa akiwa mali haya alipata kadi ya uonevu nyekundu akiwa anaenda kufunga kakatuliwa, hatukupata penalty, katolewa na kadi nyekundu. Tumekuja hapa tukatoka kwa penalty 9-8. Baada ya pale tumecheza na Zamalek kama unakumbuka, tunawafunga goli moja. Nimefukuzwa timu, anachukuliwa Sianga na kuwa msaidizi, kocha mkuu anakuwa Twalibu Bilali. Sasa unaweza kuona timu hizi ziko vipi. Yule aliyeumwa na nyuki hakula asali. That's why namwambia mdogo wangu, maana miaka minne nimempita. Namwambia mdogo wangu hapa Bwana Moshi aelewe kwamba mpira wa Tanzania sometimes watu wanakinai. Wakisha kinai wanakuwa na maamuzi tofauti ambayo baadaye hayatufikishi kwenye kilele cha mafanikio. Kwa mfano, yeye kama ana kumbukumbu nzuri, mimi na Kibadeni tulifukuzwa Simba kwa sababu gani? Sisi tumefukuzwa Simba ikiwa ya tatu. Lakini kabla hapo tulienda kukutana na wanachama, mwenyeviti na makatibu wa matawi ya Simba Dar es Salaam yote club. Tukawaambia jamani, timu yetu uwezo tuna. By then wako kina Galasewa, kina Seseme, unakumbuka wote wale. Hii timu yetu sisi tunafikia tuwezi kucompete na timu kubwa. Acheni tupambane tufike kwenye best of four tu na tupate ile zawadi ya Vodacom. Tuwatengeneze wachezaji wawe vizuri. Mwakani tutakuja kupambana tuwe mabingwa. Watu wote wakatukubali, wakatupiga makofi, wakatupa baraka zao. By then Kaburu alikuwa kajiuzuru kama makamu wa rais. Na Kaburu ndo alikuwa mtu ambaye anafinance mambo mengi sana ya Simba. Yaani bila kutarajia. Mimi Kibadeni tunajua njia tulizozipita, Mwenyezi Mungu katusaidia. Tumeongoza ligi mpaka mechi ya 9. Sasa hata wanachama wakabadilika. Yaani kama tukienda mpaka half time hatujafunga, tunaanza kutukana. Wamesahau yale maneno tuliongea kwamba tunajaribu tu. Lakini kule kujaribu tukafanikiwa. Watu wakaona sasa kumbe ile ni right yetu. At the end of the day, sitaki kusema vibaya kwa Kaburu, lakini ikawa imetokea mambo ya kipuuzi, tukadraw na JKT Ruvu, tukadraw na Shooting, tukafungwa na Azam goli 2. Yaani hizo mechi zote tunafungwa kijinga jinga tu. Pumbavu pumbavu tu. Unaona? Mwisho wa siku tukaja na Kibadeni tukafukuzwa, wakati kwenye mkutano tuliwaambia tumalize wanne. Lakini kwenye ligi yenyewe tulienda vizuri tukawa watatu. Tumefukuzwaje sasa kwenye timu? Kwa hiyo hiyo ni kutosha, yani ile yani kukinai.
Kwa hiyo mashabiki wanachama wa Simba wanakinai.
Wanakimbilia kwa Sasa mimi sisemi kwamba anakinai.
Kwa hiyo Mo naye yuko mmoja katika watu wanakinai.
No, of course kwa mara moja au nyingine unajua mtu anayetoa. Kwa mfano wewe tuchukulie wewe unamhudumia mwanamke, unampa simu nzuri, unampa gari, unampa kila kitu, alafu afuate misingi yako. Wewe unategemea kama binadamu utakuwaje? Ndio maana unasikia watu wengine wanaua, watu wengine wanakwenda wanatoa vitu, sababu anaona mimi nafanya kitu kwa kumuona huyu mtu wangu, lakini mbona anakwenda against me? Kwa hiyo Mo naye anakuwa anaona mimi natoa pesa, nafanya hivi, timu
Kawekeza.
Anakuja huko sasa. Anaona kwamba ile linakuwa jambo baya kwake, lakini kwa kuwekeza anatakiwa astand kwa kuwekeza na ile performance ni kitu kingine. Alafu bado anatakiwa afikirie kwamba mpira wa Kiafrika kweli tunataka tu wachezaji mnisaidie bwana mkubwa kiklabu mpeleka. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na all girls, lakini all girls combine na juniors ambao kama vile kina Miraji, Athmani na wengine wale tunawapa experience kama vile alivyokuwa Kevin John. Kevin John yule leo ndio anatakiwa awepo kwenye national team. Tufungwe tusifungwe, kwa sababu hawa wakubwa tunafungwa nao, lakini wacha tufungwe na hawa wa gain exposure. Hata on wale wakishakuja kuwa wachezaji wa national team tayari nchi tunapata wachezaji wa maana wenye tija na nchi yetu itafanikiwa. Kwa Simba tunatakiwa tuwe na uvumilivu kama alivyosema Jemedari pale. Uvumilivu ndio kitu kikubwa. Tuassume kwamba sisi ni binadamu kama binadamu mwingine aliyetangulia kufa.
Haiwezekani wewe unakimbilia jeneza la wenzio na kusema pole, wewe kwako msiba hujafika. Ukifika kwako unatakiwa uone kwamba ile ndo haki ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiweka, na ndio sheria yake iliko pale. Sasa Simba ni timu nzuri na tumeshinda. Na kama kweli ananasi timu yetu nzuri tumeshinda, tuna sababu gani ya malumbano yasiokuwa na msingi kwa kufungwa mechi moja? Haya, bahati mbaya tukifungwa na Mtibwa tutakwenda wapi? Ndio tulikuwa tunatakiwa tuyaone haya sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mo mimi nampongeza na namshukuru kwa haya mema anayofanya, lakini kwangu mimi ni muombe tu yeye astiki kuona kwamba yeye ni mwekezaji. Haya mambo ya matokeo japo anayahitaji, lakini yakitokea vibaya ni njia ya kuweza kufanya, sio kukimbilia kwenye mtandao nafanya hivi nafanya hivi nafanya vile, inakuwa sio nzuri. Alafu baadaye ukija ndio watu wengine sasa sometimes wanasema sasa leo kama bwana mkubwa yuko hivi, kesho inawezekana kabisa kwamba akaja akisema atoke, tutafedheheka. Hapo ndipo tunapokuwa na conflict ambayo haitujengei tija sana. La mwisho ndio hii nataka kumwambia tena shehe wangu hapa. Umeona pamoja kwamba CEO kasema magoli anajua Simba kweli. Inawezekana kabisa amefanya uchunguzi wa kina kagundua kwamba wachezaji ni tatizo. Na hata huko nyuma inatokeaga hivyo. Na watu tunawakuwa tunawaclash wachezaji wa Simba, wakati mimi nikiwepo ni mimi, Magoli na Kasim Dewji. Ndio tunawatukana na kumwambia mchezaji kitu chochote, hatuogopi. Kwa hiyo yule anaweza kuwa anajua kile kitu ambacho kipo. Lakini kuna watu wanakuambia kwamba wachezaji wa Simba wanacheza vibaya, timu ifungwe kwa sababu hawataki Manula kukaa nje, wanataka Manula acheze. Is that true? Kwa hiyo mtu mmoja tu anaweza kusema kwa utashi wake. Hatuchukulia sasa mechi ya kesho kutwa kaanza Manula. Mungu kasaidia timu imeshinda. Watu wataanza, si umeona? Lakini watu hao hao juzi mmemtukana Manula, kafungisha, ndio chanzo cha kukaa nje. Nyinyi wenyewe wapenzi wa Simba. Leo mnasema mnamtaka Manula, huyu tena mumtaki Kakolanya mliokuwa mnamsifia. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba sasa mnataka kuleta vitu vizuri, mnaamkawi kubadilika. Mwisho wa siku atakuja Kakolanya kukaa nje kuona kumbe wachezaji wanitaki. Mimi nacheza ndio maana wanafungisha. Wanafungisha.
Mimi hata dakika moja hapa nitawanyima.
Ngoja.
Ngoja basi nimalize sasa, unaniingilia.
Unajua kwanza kuna vitu
Ngoja maliza Julio.
Unaniingilia, ngoja nimalize. Umeona? Kwa hiyo mtapokuja subiri.
zungumza ukanifanya nione kumbe una hasira za zamani. Ndio inapelekea unakuwa unasema yote haya. Umeeleza mwenyewe hapa kwamba kuna vitu huko nyuma una hasira.
Mimi sina hasira. Mimi sina hasira. Mimi unajua nyinyi mnashindwa kunielewa nyinyi.
Ngoja tuseme umesema mwenyewe hapa nilifanyiwa hivi, nilifanyiwa.
Sikiliza, hiyo kufanyiwa mimi
Maana yake mimi najenga, kumbe kuna mwingine anafanya kwa sababu ana hasira za nyuma anajijenga.
hakuna hiyo unasema wewe, mimi nazungumzia uhalali. Unajua, ngoja, mimi Muislamu wa dini. Na wewe kama Muislamu unajua tunakwenda kwa hadithi za Mitume na Yesu Kristo. Ndio inatupeleka kuongoza dini ilivyo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku bila hadithi za Mtume na Yesu Kristo dini inakuwa haipo. Kwa hiyo mimi nakupa vitu ambavyo wewe unatakiwa uvijue. Simaanishi kwamba mimi nina hasira, mimi siwezi kuwa na hasira na Simba. Alafu mimi ni Mtanzania mmoja, kuna watu Simba wengi. Not necessarily mimi Julio eti niwepo Simba. Lazima kuna wana Simba wengine wanaoweza kuwa na uwezo kama mimi au kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia aelewe kwamba Simba ile, kama wewe unajua ile ni swala la performance. Hatuna sababu ya kuweza kugombana na wachezaji wetu. Leo nyinyi mnagombana na mnatoa povu nyinyi sasa kwa sababu eti tumefungwa mechi moja. Kumbe tunaweza tukafungwa mechi 3, 4, 5. Mimi namrudisha nyuma huyu ajui. Kuna kipindi miaka mitatu Simba tumetaka kushuka. Mimi nikiwepo. Tukatengeneza bagumashi ya Simba tutoke draw ya 5-5. Wewe ulikuwa wapi? Upo. Sasa ile kama sio marehemu Makame Rashid ile timu Simba ingeshuka daraja. Lakini sikwambii tulichokifanya. Ndio maana nakwambia vitu vingine vya siri vya ndani hatuwezi kuviweka bayana. Lazima mjue kwamba nyinyi mnatakiwa mmejikwaa wapi na mnajikwaa.
Kwa hiyo mlitengeneza matokeo.
Nyingine hilo.
Nakueleza wewe hujui.
Aya, kubwa. Oya, tunamaliza. Mkadraw?
Tukapiga hesabu ya goli 5-5. Sisi tunachukua mpira tunaenda kwetu tunafunga, wale wanatoka tunafunga. By then waziri wa michezo alikuwa Fatuma Said Ali. Akafuta matokeo ya mwisho yote, yakaenda kwa Coast Yanga walikuwa mabingwa, bingwa akaenda kwa Pan Africa.
Maisha.
Inaisha hiyo. Sasa wanasema nina hasira, mimi nitakuwa na hasira kwenye maisha.
Jamani, baadaye saa 2 usiku tutaweza kulimaliza hili kwa yale machache ambayo tutakuwa nayo, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Shukrani sana Mohamed Nandope, DJ Nandope pamoja sana. Shukrani Samuel Moshi, asante sana Fadhila na Hans Rafael, pamoja na kwamba mjaweza kuzungumza, mambo yamekuwa magumu na mengi zaidi. Asante coach Julio Tarentino Pereira kwa yale ambayo umeweza kuzungumza hapa. Mimi nimalize hivyo, Planet Bongo inafuata. Tukutane baadaye saa 2 usiku kwenye Kipenga. Imeisha hiyo, gusanisha tu vitu.